Mwisho nimpe salamu za pole ndugu yangu Nasib ambaye yuko nje ya nchi. Aliomba sana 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 hata kuahirisha tuzike Jumatatu.
Maswali mengi yamekuwa ni kwa nini Wasafi hawakuahirisha Wasafi Festival pale tu ambapo tulipokea taarifa za msiba wa mtangazaji Dida Shaibu wa kipindi cha Mashamsham kupitia Wasafi FM. Hayo maswali na maoni mbalimbali yamekuwa yakipelekwa kwa Wasafi na wengi wamekuwa wakilaumu wakisema kwamba kwa nini Wasafi hawakuahirisha pale tu ambapo walipokezwa taarifa na show ilipigwa kule Sumbawanga, watu walifanya show na wasanii wali perform. Sasa leo hii tumepokea taarifa pia, nimeshawapostia hapo, utaona kupitia sehemu ya video zetu ambazo tumeposti. Na maswali yamekuwa, moja kati ya comment ambayo mimi nimeisoma nikashtuka, wakasema vipi kama Diamond Platnumz angepoteza mtu wake wa karibu kwenye familia, je, hiyo show ingefanywa Sumbawanga? Ni moja kati ya swali ambayo nimeulizwa. Sijui kama na wewe kama mdau wa muziki na mdau wa vitu ambavyo vinaendelea, ni mtangazaji mwenzetu tumempoteza. Swali kama hilo ukikutana nalo kwamba vipi kama msanii mkubwa kama Diamond Platnumz angepata tatizo kama hilo, ni mfano lingetokea, je, wangeendeleza tamasha lao?
Mimi kwanza ngoja nizungumzie kwamba kuhusu issue ya show. Naweza nikawatetea Wasafi kwa sababu unajua kwamba tukio limetokea ni baada ya siku moja mbele show. Alafu watu washalipa viingilio vyao na watu washajiandaa na wasanii washasafiri, wengine washatoka walipotoka, hauwezi ukagairisha show.
Hapo sasa, hapo ndio maana nikakuuliza. Unajua Wasafi Festival imebebwa na Diamond Platnumz, ndio maana swali langu linabaki hapo. Labda ikiwa sasa mfano imetokea sasa ndo tatizo kama la Dida limetokea kwa Diamond Platnumz, je, show ingepigwa?
Isingepigwa kwa sababu
Kwa sababu ni muhusika, sio? Ni mtangazaji.
Dida ni mtangazaji, ni mfanyakazi. Alafu Diamond Platnumz ni boss. Unaona hapo ni vitu viwili tofauti hao watu. Sasa na maji na mafuta.
Lakini sawa sawa, maji na mafuta, lakini still kitendo ni kile kile, kwa sababu kampuni inapompoteza mtu wote tunapaswa kushirikiana na kuungana. Taarifa yao kwa umma kama umeisoma vizuri, wamesema Dida ni mdau pia wa hayo matamasha. Sijui kama unaelewa. Hichi ndio ambacho kinanifanya mimi tuzungumze hapa.
Asa ningewaona waajabu kwamba yani show ingekuwa inaendelea, Wasafi Festival ingekuwa inaendelea. Ila kwa sababu wamestopisha sasa hivi Wasafi Festival, wanaomboleza na wanaenzi maisha ya Dida. Ila kwa siku ile wanavyoonyesha nilishindikana kwa sababu show ilifanyika, ila kabla ya show waliomba dua, walifanya dua kama kumuombea.
Sawa, tunaweza tukawa hatujui sababu za ndani ambazo zilisababisha wenyewe wakaendelea na show, lakini tunajua kifo ni kitu kikubwa sana, haijalishi una kitu gani. Yaani hata sasa hivi tukipata taarifa hapa ya tatizo limetokea kwenye familia yetu, moja kwa moja tunaweka maiki chini, unakimbia wapi? Kwenye tatizo, msibani. Sawa. Tunaweza tukasema kwamba tuyaache kama yalivyo, lakini bado kuna mambo ambayo yanaendelea msibani. Wewe umeenda pale na kuna vitu ambavyo umeviona.
Vingi sana ambavyo nimeviona, na si hata wenyewe Wasafi Festival, Wasafi Festival, hata wenyewe Wasafi kuna vitu ambavyo yani wanavyo kichwani wanafikiria jinsi ya kuvijibu, kwa sababu hata jana Zuchu alikuja akashindwa kufanya interview na waandishi wa habari, akagoma kabisa kuhojiwa. Na Mama Dangote pia naye alifika, naye pia akagoma kuhojiwa. Kwa hiyo ina maana kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya carpet ambacho wanakisuka ili mradi ikifika time watazungumza kwa nini waliamua kufanya hivyo.
Yeah. Unajua moja kati ya vitu ambavyo mimi nimeiona hiyo video na nimeona pia caption mbalimbali kupitia yani vichwa vya habari kwamba Zuchu amekasirika, amegoma kuzungumza. Huenda unajua msibani mwanzoni kabisa siku ya kwanza tulihudhuria pale, tuliona mastaa mbalimbali namna ambavyo walikuwa wanamuelezea Dida, si ndio? Yeah. Na kitu ambacho labda watu walikuwa wanatamani ni neno kutoka kwa Zuchu au Mama Dangote, kwa sababu wao ni watu ambao wapo ndani. Yaani kwa mfano Dr. Kumbuka alisimulia namna maisha ya Dida, kina Doto Magari, watu mbalimbali, kina Shilole, yani watu wote waliohudhuria pale. Maswali yamekuwa ni kwa nini Wasafi au watu ambao wanatoka Wasafi, kama vile tumesikia Zuchu jana, tumeona kama video ambayo unaitizama hapo, Mama Dangote pia aligoma. Why waligoma kuzungumza na waandishi wa habari?
Unajua Tukio kama la msiba likitokea, alafu na mtu ambaye ni mtu wa karibu sana, kwa sababu Zuchu na Dida na Diamond ni watu wa karibu sana. Sasa tukio kama hapo likitokea, unakuwa yani shoti akili yako inakuwa yani kama
Hapo mimi siungani na wewe kwa sababu kuna watu kama kaka wa marehemu wamezungumza, dada sijui mtoto, nimeona interview hizo. Sasa inakuwaje Zuchu anashindwa hata kuzungumza chochote kuhusiana na Dida?
Unajua kila mtu na moyo wake. Labda yeye anahofia kwamba akizungumza anaweza akazungumza vitu vya tofauti, kwa sababu tukio yani limemuathiri sana kiakili. Alafu isitoshe jana alikuwa ametoka, kwa mujibu wake ambavyo alikuwa anahadisia, kwa sababu nilikuwa hapo pale alivyokuwa amekaa na Zamaradi, alikuwa anamhadisia kwamba sasa hivi nimetoka airport, nimetoka Sumbawanga direct nimekuja hapa kwa hapa pole hapa na hapa tu pole naondoka. Kwa hiyo labda kwa sababu alikuwa amechoka ndio maana akashindwa kufanya interview. Ila sasa kwa Mama Dangote, Mama Dangote sidhani kama alienda kokote. Najiuliza kwa nini aligoma kuongea.
Sawa, wakati tunaendelea kufikiria hayo ya kugoma kuongea, kuna mambo mengi pia alitokea msibani. Tulimuona mmoja kati ya watu ambaye alidaiwa kusema yeye ni kaka na akawa amezungumza chanzo cha kifo na vitu kama hivyo. Hiyo video imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nimeona video ambayo kaka halali sasa amejitokeza. Nataka tuzungumze kwa faida pia ya watazamaji na Watanzania. Kwa nini kuna watu ambao wanajitokeza kwenye msiba kama fursa, kama yule binti ambaye alilalamika akasema tunataka tuone jeneza hapa, mwili wa Dida hapa. Kwa nini watu wanakuwa wanatumia fursa kama hizi kwenye misiba na ni sehemu ambayo ya kuomboleza?
Unajua sisi hivi wabongo akili yetu imejazwa sana na mitandao, utandawazi. Kwa mtu akiona kama hii hapa msiba tuseme labda wa Dida ni mtu mkubwa sana. Kwa mtu anaanza anaamini kwamba anaweza nikatumia huyu huyu Dida, nikatumia fursa mimi kwenda mjini.
Kwa hiyo kuna watu wanatumia, yani wanaona kama hii ni tobo.
Yeah, watu wanaona kama ni tobo. Kama yule dada ambaye alisema kwamba sijui Dida, sijui hajafa, sijui nini, alienda. Kwa mjini tu alienda. Kwa hiyo yani
Lakini sasa inakuwa sio muda mrefu.
alafu na kwa sio kitu kizuri ujue. Kama sehemu kama ile pale ya msiba umetokea ni serious, alafu nafanya vitu ambavyo haviko sawa, sio kitu kizuri.
Sawa. Swali kubwa limekuwa kwa nini Diamond Platnumz hajatokea msibani? Tunafahamu alikuwa kwenye show Zambia, kitu kama hicho, sio? Ni Zambia, si kitu sijui ni Zambia, sijui ni wapi. Alikuwa na show ni Zambia, Zimbabwe, ya Zimbabwe.
Zimbabwe.
Alikuwa na show na performance kafanya poa tu, si ndio? Tumeziona hizo video clip. Kutokutokea kwa Diamond Platnumz kumekuwa na maswali mengi sana. Ingawa watu wanafahamu ni kweli yupo kwenye show, lakini why watu wanaendelea kuhoji kwamba kwa nini Diamond Platnumz hajatokea msibani kwa Dida?
Hata mimi mwenyewe bado nahoji. Hajatokea msibani na hata hajapiga simu siku ya msiba. Ila ni taarifa tu ambazo alitoa Manara kwamba aliomba ikiwezekana msiba upelekwe mbele mpaka Jumatatu.
Kwa Waislamu.
Ndio hapo ikashindikana.
Diamond ni Muislamu, kwa nini aombe kitu ambacho anajua kwa Waislamu ni kigumu kufanyika? Yani kwa nini?
Kwa
Hivi hiyo video, hiyo clip ya Manara si ipo?
ipo. Clip ya Manara ipo ambapo anasema kwamba Diamond aliomba msiba upelekwe mbele. Ila hata hivyo alitoa siku ya dua, isomewe dua pale kwake, ambao walikuwa ni jana, ambapo akina Zuchu walikuja na mama Dangote. Ila bado yeye pia kutokea. Kwa yani kuna kitu ambacho kinaendelea
Ndio ambacho sasa hicho kinaendelea, si hatukijui, lakini watu ni kama wanakuwa wanaunganisha doti, wanaona kama unajua kuna ile kwa nini hujatokea msibani na nini. Mpaka sasa hivi wanavyoona wasanii mmoja mmoja wanaenda kutoa pole, bado watu hawajalizika kwa nini mtu kama huyu mnaenda mmoja mmoja badala ya kwenda kwa pamoja.
hapo nadhani Wasafi wenyewe watakuwa na kitu ambacho cha kuongea. Ila naamini kwamba wana jambo lao ambao watalifanya, kwa sababu kuna ratiba ambayo ilitoka kwamba leo Diamond anakuja kutoa pole, then kesho anaenda kutembelea makaburi. Ila cha kushangaza waandishi wa habari walifika leo mpaka saa 4 mpaka saa 3 hivi waandishi wa habari mpaka wamekata tamaa, kwa sababu wengine walifika tangu saa 2 asubuhi mpaka saa 3 usiku wanamsubiria Diamond Platnumz na bado hajatokea.
Sawa, labda anaweza akaenda late zaidi kama wakina Mbosso walivyofika late, labda akaenda saa 6, saa 7, kikubwa ni afike.
Ya, inawezekana labda kutaka labda hataki watu wamuoneone. Unajua sasa ni wakubwa, kwa wanasikilizia saa ngapi ngapi, ni kikubwa si ni afike aone watu na wape pole. Kwa hiyo inawezekana akaenda.
Sawa bwana mtazamaji, nafikiri utakuwa umepata vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo tunaitumia kukuletea habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. I go by the name JS na nilikuwa na kijana wangu hapa.
Yeah, can call me Ramiri, my sister Dua ananiitaga nigga.